Jana tumeona former deputy president alikuwa na Kalonzo, alikuwa na huyu nani, Eugene Wamalwa na watu wengine kadhaa wakienda kuform ile chama ya DAP pale Karen. Ilikuwa Karen, I think Karen, sijui Karen.
Karen.
Na kitu yenye nani alisema mpaka Salasya alikuwa pale aliongea kitu yenye Rigathi Gachagua aliongea, kama saa hii ni miaka 3, ni miaka 3 na hakuna kitu yenye huyu mtu amefanyia Wakenya. Je, huyu mtu akiingia term nyingine Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa kwa giza. Na mimi nataka kushukuru hivi, mimi nataka kushukuru hivi, nataka kushukuru tu hivi Rigathi Gachagua tu na nani, na huyu nani, huyu Peter Salasya, mujaribu kusimama na hii msimamo mko nayo, lakini mimi nataka kuambia hivi Rigathi, nataka kuambia hivi Rigathi Gachagua, ungelikuwa ile vitu zenye zilikuwa zinafanyika pale nyuma ukiwa kwa ile serikali, ungekuwa unatoboa, ulitoboa mapema, sasa hii Wakenya walikuwa wamechanuka, lakini imekuwa too late. Unakuja kusema hizi vitu kama umetolewa kwa serikali. Ndio unapata hii serikali imechukulia advantage. Ukianza kuangalia iko kama ile wakati nani Raila alidanganywa na Uhuru Kenyatta. Saa ile wanatangaza matokeo Bomas, yeye amepelekwa pale State House anatandika carpet. Baadaye maandamano inakuja, maandamano ikuje, anaambiwa wangoje kwanza wanini waapishwe, na wakaapishwa. Saa hii ndio imekuja too late. Saa hii umetoka kwa serikali, saa hii ndio tunaanza kuongea. Mimi nataka kusema hivi, saa hii Ruto ni mtu tu mwenye ako na yeye mwenyewe anajulikana kama ni mtu ana haja na maisha ya anu. Umeshaiona mtu amelose hope hata na Kenya, anatamani hata auze Kenya yeye mwenyewe atoka aende. Ukiona saa hii Rigathi Gachagua kama si kusaini hizi vitu zenye ulikuwa unaona zenye Ruto alikuwa anataka, hizo vitu Rigathi angesign saa hii Ruto saa hii wangekuwa pamoja na Rigathi Gachagua, lakini kwa vile alikataa kusaini ndio unaona hii ujinga unaona inatembea saa hii, unaona ati Ruto anatembea anasema nimefanya hii, nimefanya hivi. Juzi nani mwenyewe Rigathi Gachagua mwenyewe alikuwa nini Kakamega. Kidogo kidogo tukaona huyu mtu ameenda kulaunch pipe ya maji chafu kule Western. Kidogo kidogo Rigathi amekutana na nani na anatembea kidogo kidogo, huyu jamaa ameenda kunini kukula pesa ya bonus 150 million ya Mumias. Yaani mahali anasikia Rigathi ameenda, ndio mahali unapata hii fala inatoka inaenda. Juzi ametoka mafuriko imeanza Budalangi miaka gani? Miaka imepita kadhaa, ameenda huko. Vitu zingine zenye hata fire launch. Ndio kwa sababu unaona Rigathi Gachagua anaongea hivi. Ukikuja transformer ni ngapi zenye zinalipuka hii nini? Hii Nairobi. Alafu anaenda kulaunchia Waluhya, sisi Waluhya hati transformer. Hiyo ni ujinga gani sisi pia tunakuanga nayo? Sasa hii Mumias ndio hii. Ameenda amechukua pesa nini kwa ni kampuni ya Mumias, aseme ni yake, apatiwe wafanyikazi bonus. Hiyo bonus haijapatianwa. Mimi naambia Rigathi Gachagua, at least umejaribu kuongea, lakini umeongea after umetoka kwa serikali. Ungeongea kama uko kwa serikali. Hii the same same hizi ujinga ndio tumeona Maina Njenga anaingia kwa serikali anakuja kuvuruga ile serikali. Kwa sababu gani? Wanajua sasa kitu yenye wanafanya. Na mimi nataka kuambia hivi Rigathi Gachagua. I think pia wewe niliona kama kuna chama ingine ulikuwa unataka kuchukua ya Muturi. Na sasa hii mmeweka chama yenu. Then hiyo chama mmeiweka. Na kuna mtu nimeona Mount Kenya inatupimanga akili. Sasa hiyo wameona wanataka kusupport mtu mwingine. Na mimi nataka kuambia hivi my friend. Huyo mwenye mnataka kusupport. Sasa hii Rigathi Gachagua anatembea na watu wengine, unapata mtu mwingine ameenda ameunda committee mahali, anasema huyo mtu ndiye anakuja kukua Fred Matiang'i. Naongeza hii kitu kwa hiyo ya Rigathi nikimaliza. Nataka kuambia hivi my friend, wanini watakuja watupatie kitu moja tu. Wakikuyu watuambie Wakisii wako wangapi? Na hii kura yenye mnasema Matiang'i anakuja kusimama akuwe president, atuambie ataipata kwa njia gani? Na kitu ya pili, huyo Matiang'i mwenyewe ndiye amekuwa 20 nini kuanzia 2027. Huyu mtu 2017 amekuwa kwa serikali. Mili zimepatikana pale nini? Pale River Yala. Sasa hii mnakuja kutuambia mtu kama huyo mnataka kuja my friend.
Heri Matiang'i kama tumekosa mtu wa kuweka pale, heri hata tuchukue tu, hata tujue tu tumebaki na Natembeya huko Western. Lakini mtu kama huyu Matiang'i, Matiang'i huyu mwenyewe ndio tumeona sasa ile Raila anatoka huko anakuja, anataka kuja hapa, ameshatuma GSU wakarusha hizi matear gas. Alafu mtu kama huyu mnakuja kutuambia ati 2027 atakuja. Wakikuyu, acha niwaambie hivi. Mnajuanga kucheza game, lakini this round hiyo game yenu mtachezea huko Mount Kenya. Chukueni Matiang'i kama mko na population. Na mimi kitu nataka kuambia Wakikuyu hivi, mkae mkijua pale Mount Kenya watu wengi wenye wanazaana pale ni Waluhya, Wajaluo na Wakisii. So nyinyi mnakujanga kusema nyinyi mko na watu wengi na hata hamuna mtu, hata hamwezi mkafikisha ile namba yenye Waluhya wako nayo. Sasa hii unaona huyu mkora anatembea akienda Western juu anajua ako pale na kuna 4 million pale. Anajua pale sisi Waluhya tumechang tunini, tumekuwa madoadoa. Tukipiga hivi alafu kuna hao watu wenye wanatoka huku nini, wenye wanatoka kwa Museveni na hao Wabukusu. Ndio wanatukulanga akili. Sasa hii mimi nataka kuambia hivi, nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama Uhuru Kenyatta ameamua anataka kusupport Matiang'i, wacha amsupport na wale short wire. Si wanasema wanataka wachukue Matiang'i akuwe president, alafu nani Ndindi Nyoro akuja kuwe nini deputy. My friend, chukue na hao watu muweke pale. Lakini Wakisii kama ni namba. Mnaona hizi vituko zenye Embarambamba anafanya. Sasa huyu mtu akiwa president, Embarambamba atafanya vitu gani? Hiyo tu ndio kitu nauliza. Sasa hii akiwa president, sisemi kwa ubaya. Kuna vitu tunasemanga ukabila. Sasa hii huyu mtu akiwa president, Wakenya watakaa wapi? Na mtu mwenyewe anakaa tu, pia yeye anakaa tu ule mtu muuaji tu mwenye atakuja kusumbua hii Kenya. Mimi nataka kuambia hivi Wakikuyu. Rigathi Gachagua, tengeneza grupu yako. Una uko naye hata nimeona juzi hata Martha Karua amekuja, mkaungana. Mkatengeneza nini? Mkatengeneza coalition yenu. Tunataka sasa tungoje hii ya Uhuru. Uhuru juu huyu Uhuru 20 2022 huyu ndiye amekuwa na kila kitu, akajifanya amesupport nani? Raila Amolo Odinga. Kumbe ilikuwa ni anamchezea akili. Then zaidi anasema anaunga nani? Anaunga nani? Anaunga nani? Nani? Matiang'i mkono. Huyu ni mtu hawezi bwana. Hii nyumba ya Kenyatta tunaijuanga vizuri. Huyu mtu nani Ruto ndiye amemuongoza mpaka akakuwa president. So huyu mtu hakuna kitu anaweza kuja kutuambia ati anaunga Matiang'i mkono. Kama anamuunga Wakisii kuja na numbers ndio sisi sasa kabla zingine tutaongea. Asante.
Sawa.